Sasa Young Africans bwana wameendelea kusalia kileleni, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na performance ya Kouassi. Mwamba amepata majeraha nje takriban mwaka mzima, lakini karejea kawaka kweli kweli bwana Kabwe.
Attohoula Kouassi Yao ni tafsiri halisi ya mchezaji bora. Attohoula Kouassi Yao ni tafsiri halisi ya mchezaji bora. Yaani ukizungumza huyu ni mchezaji bora, hupaswi kutolea mfano wachezaji wengi, sijui mchukue Attohoula Kouassi Yao msimamishe hapa, huyu ni mchezaji bora. Kaka, kwenye mchezo wa mpira wa miguu adui mkubwa wa wachezaji ni majeraha. Mchezaji akipata majeraha tena makubwa kama aliyopata Attohoula Kouassi Yao, ya kukaa muda mrefu karibia mwaka mzima bila kucheza, sio vizuri, huwa ni hatari sana kwenye karia yake, kwa sababu mara nyingi huwa ina riski karia yake kiasi ambacho inawezekana hata akirudi asirudi kucheza kama ilivyokuwa mwanzo, sijui vizuri. Lakini kwa Attohoula Kouassi Yao story imekuwa ni ile ile. Alivyoondoka wakati ana majeraha na alivyorudi, Attohoula Kouassi Yao ni yule yule. Attohoula Kouassi Yao hapa katikati alishikiwa namba na Israel Patrick Mwenda, mmoja kati ya wachezaji ambao nawakubali sana wa Israel, namkubali sana. Mimi nikajua kwamba ndo tayari sasa, lakini kurudi kwa Attohoula Kouassi Yao kaka, unaona utofauti wa daraja. Ujue kinachomfavor Attohoula Kouassi Yao, Attohoula kapikwa kapikika ASEC pale, ASEC Mimosas. ASEC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatengeneza wachezaji bora sana. Wana uwezo kutengeneza mchezaji daraja A la Ulaya. Sasa fikiria unapikwa kwenye daraja A la Ulaya, lakini kwa bahati mbaya haukufika kwenye zile level, lakini ukafika kwenye B. Alafu unakuja kucheza Tanzania, nani anakugusa? Kwa kuna watu wanaweza kuwa wanamlaumu Israel Patrick Mwenda, lakini level za Attohoula Kouassi Yao, tukiwa kweli kabisa, bila kusema sijui ni mzawa sijui nini, tukiwa kweli kabisa, level za Attohoula Kouassi Yao ni kubwa mno. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza kwanza uongozi wa Young Africans. Kuliona hili ni nadra sana kwa viongozi wa mpira wetu kuona potential ya mchezaji, kumvumilia akiwa na majeraha, alafu na kumpa second chance. Young Africans wamefanya hivyo. Mimi niwapongeze kwenye hilo, Young Africans wameplay smart sana. Very nice uongozi wao. Safi sana kina Engineer Hersi. Na kweli imewalipa. Sioni Young Africans wakiingia sokoni kwenda kutafuta sijui fullback mwenye wa kimataifa yani. Sio vizuri eh? Sioni na sijui ukiniuliza kwa nini unamwacha Israel Patrick Mwenda, lakini kwangu mimi alipaswa kuwa backup sahihi ya Attohoula Kouassi Yao, kwa sababu wakati ameondoka Attohoula Kouassi Yao, Israel alibaki na akawa anacheza vizuri, sio vizuri. Hata kama inawezekana asifikie ule ubora wa Attohoula Kouassi Yao, lakini tayari kuna balance. Unajua ili upate balance ya kikosi chako kuna muda wachezaji wasiwe flat kwenye level moja yani. Wasiwe kwenye level, wakiwa kwenye level moja utapata shida tu. Angalia jinsi ambavyo wanavyohangaika Young Africans upande wa Shadrack Kiboka na Mohamed Hussein Tshabalala. Uone kama kuna kuhangaika hivi.
Wanahangaika pale.
Matokeo yake kuna mmoja ataondoka tu pale. Sio vizuri? Watu wanamsema Shadrack Kiboka, lakini Shadrack Kiboka ana uzuri wake. Sio vizuri? Kama ana mapungufu, Tshabalala naye ana mapungufu yake. Sio vizuri? Lakini wote ni daraja fulani hivi ambalo ukiwa nao hao wachezaji watakupa kitu bora. Sasa kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanaendana kimadaraja, ni ngumu kubaki nao kwa pamoja. Uta opt tu mmoja abaki, mwingine afanye nini? Aondoke. Lakini kwa Israel Patrick Mwenda na Attohoula Kouassi Yao, Unaweza ukawaacha wote kwa sababu Attohoula Kouassi Yao hawezi kucheza muda mrefu. Utasema Yesu una Kibwana Shomari. Si ndio? Una Kibwana Shomari. Lakini Kibwana Shomari, swali la kujiuliza, amekuja Israel Patrick Mwenda, amemweka benchi bado. Kwa hiyo uone kuna kitu utamisi. Ukimwacha Kibwana Shomari ndo aendelee kumchallenge Attohoula Kouassi Yao. Kwa nini usimwache Israel ambaye alikuwa backup nzuri baada ya Attohoula Kouassi Yao kufanya nini? Kuumia. Kwa hiyo ukimzungumzia Attohoula Kouassi Yao kiukweli ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi mimi wameni surprise na wamenikosha. Ni aina ya wachezaji ambao ni full package. Kwanza ni full back ambaye anakupa balance sehemu zote mbili. Kwenye kushambulia ni mzuri, kwenye kupiga cross ambazo zinafika, tena sio za kubahatisha, zinafika. Yaani akipiga cross inafika pale. Na ni mzuri pia kwenye kuzuia, mbishi kweli kweli, na ufupi wake na mategi yale anazuia kisawasa, upiti kisawasa sana.
Unampiga saluti pale.
Mi binafsi namkubali sana Attohoula Kouassi Yao sana. Ya, amefanikiwa kutengeneza imani kwa mashabiki, amefanikiwa kuirebuild career yake.
Sawa bwana Kabwe, kabla ya mchezo kuanza, tulimuona kocha Julio kuna namna fulani alikuwa kama anasheki fulani hivi, alafu baadaye Mudathiri kafunga goli, kaenda kairudia ile. Umeona Mudathiri vipi performance yake?
Julio ni msema ovyo always, na Julio ni mwingi wa maneno. Mimi napenda makocha aina ya Julio kwa sababu ananogesha mpira wa miguu kama Mourinho. Mourinho kwenye interview anaweza akakujibu kwa sababu jamaa vipi huyu? Sio vizuri. Lakini end of the day ni aina ya watu ambao wanatengeneza trending stories, waandishi wa habari wanapata matukio, sio vizuri. Ni aina ya watu ambao wanachangamsha mpira wa miguu. Lakini ngebe na mbwembwe zote alizikata Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ni cheat code ya Young Africans. Cheat code ya Young Africans ambayo ipo tu. Bahati mbaya ni aina ya wachezaji ambao huwa hawazungumziwi kwa ukubwa. Ni wachezaji ambao huwa wanazungumziwa kwa matukio. Yaani unaona kama kafunga goli leo, watu wanamzungumzia, alafu watu wanamsahau. Ni cheat code. Lakini kuna muda Yanga wakiwa katika wakati mgumu, anawapa kitu kizuri, anawapa magoli muhimu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye huu ushindani wa kugombania ubingwa kwa miaka hii mitatu minne, nafikiri amekuwa ni mchezaji muhimu sana sana sana. Sio aina ya wachezaji ambao watazungumziwa kwenye, yani ile ni wanasema wataingizwa kwenye trending, sio vizuri, sio trending stories. Na bahati mbaya kukutana nao kwa sababu ni Mtanzania, unajua zile. Na bahati mbaya kwenye mpira wetu ambao wanapewa sana trending stories ni wageni. Wewe fikiria Allan Okello kaja juzi tu, hajawahi kufika hata theluthi ya umuhimu wa Mudathir Yahya kwenye kosi ya Young Africans. Allan Okello pamoja na kufunga kwake hapa magoli mangapi, pamoja na hizi kelele zote, ni kwa sababu ya sisi kupenda kutoa trending story. Tofauti na Chama, huu ni uhalisia. Chama hata kama akipewa trending story kaishakaa muda mrefu, kaisha trendi sana Chama. Sio Mudathir Yahya kwenye kila matukio muhimu yupo. Kwa nini azungumziwi sana? Kwa sababu sisi ni washamba. Yaani kuna eneo tunapendaga kuwatukuza wageni kuliko wazawa. Lakini Mudathir Yahya ni cheat code ya Young Africans ambayo huwa ina madhara makubwa sana kwa wapinzani. Na napenda consistency yake, ule mwendelezo. Sijui vizuri, mwendelezo. Kaka, ni mwendelezo wa performance match after match, mwaka after mwaka. Sijui vizuri, season after season. Mudathir Yahya ameendelea kuwa bora sana. So kwangu mimi nimpongeze na nimuombe aendelee kuperform hivi hivi, asishuke, asiache. Sio vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu. Leo amefikisha goli la 9 ama la 8. Fikiria aina ya goli alilofunga leo hii, ndo angefunga labda Pacome Zouzoua. Fikiria goli alilofunga Mudathir Yahya leo hii, ndo angefunga Allan Okello. Unafikiri mijadala ingekuweje mtandaoni? Na ndio maana mimi, unajua mimi nilikataaga Unajua kwa nini nazikataga tuzo za mchezaji bora wa mwezi kwa mtu kufunga magoli? Kwa sababu huwa zinaenda na trending, sio performance. So mbona leo Allan Okello mechi hajafunga? Anazungumziwa. Lakini kama angefunga goli leo hii ingeonekana ame perform kwa kiwango kikubwa. Haiwezi kuwa sawa. Lakini unaona Mudathiri, watu hawezi kumzungumzia kwa ukubwa ule kwa sababu sio mtu wa kutrendishwa.
Okay.
Kuna ushamba fulani hivi wa Tanzania tunao. Lakini Mudathiri
Ila angekuwa nje, sema huyu ametoka nje huyu, ingekuwa balaa zaidi eh?
Kaka Mudathiri Yahya Young Africans ni legend. Kashatengeneza hiyo status ya legend. Binafsi kwangu mimi kwa performance, ubora, na amekuwa akiamua matokeo mengi muhimu ya Young Africans. I salute my man.
Sawa. Bana, tumalize na hili hapa. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema ubora wa Pacome Zouzoua ni kama umeanza kuporomoka. Wengine wanakwenda mbali zaidi na kusema kwamba ni bora Young Africans wakaachana na dirisha kubwa. Wewe kwa upande wako umemuona, una nini cha kuzungumza katika hili Kabwe?
Pacome Zouzoua sio juzi jana, nilishazungumza huko kitambo, nilikuwa natukanwa.
Naam.
Bahati nzuri muda ndio msema kweli. Bahati mbaya ni kwamba Pacome alikuwa na seasons nzuri sana hizo zilizopita. Yani last season na huko nyuma alikuwa na performance nzuri sana. Na bahati aliyokuwa nayo Pacome na wachezaji wengi kutoka nje ni kwamba huwa wanatrendishwa. Wanaweza kaperform mechi mbili akapigiwa kelele nyingi, alafu kama mechi 4 5 asiperform. Akiperform mechi moja mbili kelele zinakuwa nyingi, alafu mechi mbili tatu kimya. Si umeona vizuri? Sasa hivi umekuwa ni mwendelezo wa kutokuperform mechi baada ya mechi. Mechi nakumbuka mechi ambayo aliperform Pacome Zouzoua ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga ya Meja General Isamuhyo. Alikuwa na performance bora sana Pacome, kama unakumbuka vizuri. Lakini tokea hapo mpaka hivi sasa kila nikiangalia performance ya Pacome imeshuka. Na huo ni ukweli na sikufichi. Wajua ni ngumu sana kufanya maamuzi ya kumwacha mchezaji kama Pacome. Yaani ni ngumu mno. Ila mimi nakuhakikishia kama Yanga watapata ofa ya kumuuza Pacome Zouzoua haraka sana wamuuze. Kaka, uji mtamu unywe ukiwa wa moto. Sibila vizuri? Supu hainogi kwa kuwekwa kiungo aina ya sukari. Lazima uweke ndimu, sibila vizuri, na chumvi. Alafu pilipili kwa mbali. Alafu supu tamu lazima yenyewe ya moto. Pacome Zouzoua unaona kabisa anguko lake hili hapa taratibu. Inawezekana kweli msimu ujao akaja akarudi. Lakini Yanga wanaonaje hichi kipindi watengeneze fedha haraka sana. Waende wakatafute mchezaji ambaye atakuwa fresh kwa msimu ujao. Azoee, aanze kuwapa kitu tofauti. Kwa sababu kumbuka Yanga hapa wanapindua mradi, yani wanapaswa kuwa makini sana hapa. Wanapindua mradi, unajua ndio maana unaona wanahangaika. Na tukiwaambia wameshuka, sio kwamba tunawaambia kwa bahati mbaya, tunawaambia ukweli na waamke. Sio vizuri, waamke, sisi tunawapenda ndio maana tunawaambia. Mimi sio chawa, siwezi kusifusifu ovyo upuuzi upuuzi. Na wapenda ndio maana nawaambia ukweli. Mradi wao unapinduka. Kuna baadhi ya wachezaji ile prime yao inashuka, wanaondoka, yani form tuseme form zao, ubora wao unaanza kushuka taratibu. Kwa kama kuna uwezekano wa kufanya biashara, haraka wafanye biashara. Haraka sana.
Wafanye biashara.
Kadiri ya muda unavyozidi kwenda, ule umuhimu wa Pacome Zouzoua unashuka. Kwa sababu umuhimu wako haupaswi kuwa kwenye mechi moja au mechi mbili.
Yaani wewe kama key player unapaswa kuwa muhimu kwenye mechi nyingi zaidi. Si umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo msimu huu na tunavyojua wachezaji wetu wa Kiafrika walivyo kaka, na umri wa Pacome unaona kabisa, alafu unasikia huku na nje ya uwanja totos kama kawaida, toa bata sana na nini, wafanye haraka sana Africans na masikio, wachukue hela, wachukue hela.
Wafanya haraka. Bana, kama mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Whozu.
Whozu ni kidume kaka. Bana Whozu, salute sana Whozu. Whozu. Whozu ni aina fulani hivi ya viungo mafundi. Whozu.
Ni kiungo tena?
Whozu. Whozu kama kwenye mchezo wa mpira wa miguu Whozu. Nafikiri ni Bruno Fernandes hivi sasa. Whozu. Kama ni Barcelona, Whozu ni Lamine Yamal. Whozu.